Dudu na sisi kwenye mashauri yetu tutaangamiza ndoa ambazo hazina maana na uhusiano hazina maana. Karibu mtazamaji katika makala yetu ya BI Msafwari. Jioni leo tukiwa tunazungumzia suala la kwa nini ndoa za siku hizi zinasambaratika. Maanake kila kukicha hata baadhi ya rafa tunazozipata ni kwamba watu walikaa miezi miwili, wakizidi sana miezi mitatu, wengine mwaka. Sababu huwa ni nini? Maanake sana sana tunaona kwamba baba zetu walikaa wakavumilia, wakakaa wakaishi miaka 50, 52. Dosari iko wapi?
Asha, umeenda mbali hapa hapa, mimi si nilikaa na katika huo uvumilivu, si ndio huko kula mbivu sasa. Kwa hivyo kuvumilia ni lazima, japo mtu mnapoambiwa mvumilie mwaona kama ni uongo, lakini kuvumilia ni vizuri zaidi.
Kwa hiyo naweza kusema swala la kwanza ambalo linafanya ndoa zetu kusambaratika ni radhi, ni kwamba tunakosa uvumilivu katika ndoa zetu.
Tunakosa uvumilivu na kukosa
Uvumilivu una mipaka, BI Msafwari, uvumilivu wa kivipi?
uvumilivu, msamaha. Msamaha ni wa muhimu sana kwanza katika ndoa, msamaha. Kwa sababu lazima mtakoseana, lakini mkikoseana si mtu mmoja atajiteremsha uombe mwenzako msamaha. Alafu kwa upande mwingine waume si rahisi kuomba msamaha, wale huwa wanaomba msamaha ni wachache sana. Lakini kama hakukuomba msamaha na wewe ukiangalia unaona kwamba huyu ni shingo ngumu, hata niomba msamaha, jipatie furaha kwa ajili ya nyumba yako ama kwa ajili ya watoto wako. Lakini ukisema kwamba tu utashika tu ngumu hivyo hivyo, na mashindano pia yale mambo ya kushindana, mambo ya kushindana mke na mume ni mabaya sana. Lazima katika huyu mke na mume mmoja afanye nini? Ajiteremshe. Lakini kama hatajiteremsha, kila siku hamtaisha kulalamika, na kweli mwasikitisha kizazi cha sasa.
BI Msafwari, labda ukurudishe nyuma kidogo, umezungumza kuhusu swala la uvumilivu.
Naam.
Mtu huvumilia nini BI Msafwari?
Mtu unavyosema kwamba mtu huvumilia vipi? Sasa basi labda nizungumzie wavumilia, yani kama kuna jambo limetokea, si kwamba kama kuna, yani wacheni niwaambie, hakuna watu wasiokosana, na kila ndoa ina matatizo yake.
Atavumilia nini?
Usione mtu, wakati mwingine unaweza kuona mtu na mwenzake ukawaadmire ukasema labda hawa hawana maneno, lakini wako na yao, hawakosi yao madogo madogo. Sasa lakini kama kuna jambo limetokezea, kama kuna mwenzako amekasirika, labda umekasirika, mtu mwenzako amekuudhi, lazima msamaha uweko. Kama msamaha hautakuweko, basi ile si nyumba. Na ndoa yoyote mpaka jambo kama, hakuna ndoa ambayo itaenda tu hivyo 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 hivyo, hakuna. Lazima kuwe kuna kuwa na kasoro. Sasa niwaulize wanangu, yani kasoro yote tu utakayotokea tu pap waenda kwenu, mtafunganya sana.
Hapo kwa kasoro yoyote BI Msafwari, kuna sababu ni kwa nini nikauliza mkala.
Sawa.
Manake mmoja hapa anasema amemkuta mume wake na yaya, na BI Msafwari atuambia tuvumilie
Sasa amkute na yaya mkala, amemkuta na yaya, aondoke amwachie mume wake yaya. Huyo yaya ni atoke aende, huyo mwanamke ashikilie nyumba yake. Mwanamke yote ambaye ni wa hekima naye nisikia nikiongea, anaweza akaelewa. Anaweza akaelewa alimkuta huyu yaya kwa sababu gani? Ni kitu gani kilisababisha huyu bwana kutembea na yaya? Tafuta mpaka upate sababu yake ni nini, na utakapoipata wacha yaya aondoke, alafu we mwanamke uliolewa rekebisha.
Unajua, natumai kimsingi wa dini kama dini ya Kikristo, unaposhikwa,
Hataki hayo.
unaona, unaposhikwa na mwanamke mwingine ama mwanamume mwingine, una haki ya kumtaliki yule mpenzi wako. Hilo ndio kosa ambao katika imani ya Kikristo ndio laweza kukubalika kuwaruhusu kuachana kuliko haya makosa mengine.
Usharati.
Lakini kitu kikubwa ambacho unaweza kusema pia kinachangia hizi ndoa kidogo kutodumu ni hakuna heshima katika ndoa za leo.
Hakuna.
Kuna haya mashindano ya kila mmoja anataka kuonekana yeye ndio mzuri, ndio bora, na yeye ndio mwenye haki nyingi zaidi. Alafu kuna hii tamaa ya wanaume sana sana, wanaume sana mwenzangu, lakini tamaa ya wanaume iko juu zaidi. Hawa wanawake hatutawamaliza. Leo hata ukaikiwa foleni wanawake milioni 1 uambiwe haya hawa wako wote hawa, na uhakika kuna mahali utafika useme basi.
Na twende kazi.
ama ufe.
Kwanza si basi ni kufa.
Unaona? Sasa na mapenzi, lile tendo ni matunda ya ule muungano wenu. Kwa hivyo lazima tujue ya kwamba lile tunda inakuwa ndio ultimate, ndio ile ambayo sasa tunafinika krimu ya keki, na kile keki yenyewe ni misukosuko katika ule uhusiano. Sasa BI Msafwari anasema mahali pa msamaha, msamaha haupo, maana kila mtu anashindana, kila mtu yeye yuko sawa kuliko huyu mwenzake. Lakini iwapo mwenzako anakulaumu kwa kosa fulani, kama unaliona lile kosa yani si kosa, afadhali utamke useme sawa nisamehe, lakini mimi bado sijaelewa kama nimekosea wapi. Lakini kule kutamka kwamba nisamehe, hata kama huku mbele umejitetea, huwa imesaidia kuliko usiseme kabisa kwamba nisamee na huyu mwenzako bado amesimama na msimamo wa kwamba umefanya makosa.
Message. Mkala umetaja sehemu ya heshima na nikala ulizozana na mwenzangu pale. Hii heshima, maanake kila mwanamume asema mwanamke hana heshima. Hii heshima, hebu tueleze hii heshima, ukosefu wa heshima huwa ni nini?
Kukosa heshima.
Mwanamke kwake kusema, unaona, ni kama vile mwanamume unapomwambia mambo milioni 1 na labda unamaanisha kitu kimoja tu, ukae ukijua hicho kitu kimoja ashakishika. Unaona, tuseme mtu amechelewa labda kutoka kazini na akakwambia kuliko kuna jam.
Na meeting.
Unaona? Sasa akikwambia kulikuwa na jam, wewe uendelee kulalamika, jamu hizo huwa za kungoja wewe tu. Unaona? Wewe ni mtu na marafiki, mwanzo umeshikana na watu ambao hata hawajaoa. Sasa waona waanza kuzusha story nyingine ambazo hata hazipo.
Na
Mwanaume huwa hasikizi zile. Wewe wa kuona uongea upuzi tu, sikudanganyi tena. Sasa wewe kama amechelewa, mwambie wewe umechelewa, lakini jua mume wangu sikufurahi kabisa, maana ndani ya hisia zangu nashuku wewe labda umepitia mambo yako, marafiki zako, hata kama ukufanya kitu kibaya, labda marafiki zako, niambie ukweli tu, niambie kuna marafiki zangu jamani, ilikuwa naongea nao tu, hizo story za Raila Uhuru zinchacha ndio kwa tuzijadili, basi zikanipotezea time. Kidogo ataendelea kusema, lakini itamliwaza. Lakini wanawake ni wasizungumze sana. Wanawake wanazungumza sana. Anaanza kuteta na wewe kwenye kochi hili, anatoka kwenye kochi yuko jikoni, achungulie kwenye dirisha la serving dish lile, atete bado, arudi yuko nje kule anapepea jiko la makaa, wamsikia bado ananungunika akisema.
Yateta tu basi.
Ile kwa mwanamume huwa inamuumiza sana.
Mkala, kwa nini usimkubali kwamba Lulu yuko hivyo? Lulu ndo tabia yake.
Sasa hapo
Manake BI Msafwari, waona kidogo naona mnaonea wanawake. BI Msafwari umesema mwanamke akimshika mume na tuseme mke wakifanya kitendo hicho, umsamehe, ufikirie wewe mwenyewe ulifanya nini. Kwa nini wewe Mkala usifikirie Lulu tabia yake ndio ile ya kusema sema? Mbona usimkubali Mbona ulalamike kwamba mke
Kabisa hilo lipo, lakini tunapoendelea na maisha na kuishi ndio ukaona watu wanasema tunapendana kama babu na nyanya. Maanake babu na nyanya katika uhusiano wao yani washapitia mengi mpaka washazoeleana, mpaka uwezo ukamwambia kuna jambo fulani fulani, nikimfuata nyanya nikimuuliza atajibu vipi, akakwambia nyanyako hilo nina uhakika atakujibu hivi na hivi, na ukifika kweli akajibu vile. Sasa inatokana na kwamba ni mazoea na kuvumiliana, lakini lazima kuwe na wepesi ambao unatokana na uhusiano. Unajua hata kama ni wewe unafanya kazi na bosi wako ni msemaji na mwenye matukano ya kila saa, Kanze utaanza kutafuta kazi kwengine, manake ile morali yako ya kufanya kazi pia itaondoka. Sasa lazima wapime, wajue huku kusemesha na kuteta kutakuwa na mpaka gani.
Sasa Mkala, hapo wanangu wanaposema kwamba ati bwana unapomkuta kwamba umemkuta amefumania msichana wa kazi, kwa hivyo mwanamke afunganye atoke aende aache watoto wake kwa sababu ya kwamba yule msichana alimkuta. Si mimi naona kwamba kwanza tafute sababu, ni sababu gani iliyomsababisha yule mume kutembea na yule msichana. Maanake utakuta kwamba kwa kweli kwa sasa hawa wanawake wetu hawa wa sasa majukumu yote yameachiwa huyo msichana wa kazi wa nyumbani. Anti, fungua geti. Anti, mpelekee dadi maji ya kuoga. Kuna wasichana wa kazi hupeleka maji aswa paka bathroom, baba aende akaoge. Mama yuko na shughuli zake kando, anatoka kazini amechoka. Sasa hawezi majukumu yale ya kazini, kisha na bwana nimpelekee maji. Kuna mwingine nilisikia akisema, kwani hivi una wewe mfupi hivi, si maji ubebe kidogo tu uende ukaoge paka nkubebe, ufupi huo uko nao. Mwanamke anamwambia mume wake, paka utashangaa ulikubali nini kuolewa kama mambo yale huyawezi. Sasa basi tuwazungumzia haya, tafuta chanzo chochote mami. Hata kama mwanamume kwa mfano amekuwa kwamba mmeoana, umemwona ameanza kuchelewa, leo amechelewa, kesho amechelewa, kesho amechelewa, tafuta uangalie ilianzia wapi, ni kitu gani kilisababisha. Lakini ukianza kwa najua wewe umetoka kwa malaya wako kwa mfano, hiyo ndio lugha wengi watu wanawake hutumia. The more unavyosema hivyo ndio zaidi unamkimbiza huyu bwana. Lakini iliyo
Tatizo BI Msafwari ni kwamba watu husema haramu tamu, sijui kama mshai kusikia, kwa sababu kile kitu ambacho Mungu amekikataza usijaribu kukionja. Ukikionja ndio utakipenda zaidi.
Sasa
Unaona, sasa hivi vitu ambavyo vimekatazwa katika imani, uambiwe usiende kujamiiana na kahaba. Siku ukionja kahaba, ndugu yangu, utasema oh, kumbe nilikuwa nakosa. Siku ukaambiwa wewe mume na mume msijamiiane, mujamiiane, tunawaheshimu kwa sheria za sasa za dunia hii, ni kama ambaye lazima tuheshimu nafsi ya mtu inavyotaka. Lakini siku utajaribu ndio unataka kushika kabisa. Sasa hapa pakuwa ushike mumeo yuko na mfanyikazi msaidizi wa nyumbani, yani iwapo utaanza kutafuta zile sababu na bado mko pale pale, kuna uwezekano bado huyu atakuwa bado yuendelea kuchovya wakati nyinyi bado
Mama msichana yote.
Yule aondoke aende zake, mtoe.
mwajadiliana. Sasa lazima kwanza ule mke aoneshe hasira zake za kumpata mumewe na mtu, wajua. Kwa hivyo lazima itishe kikao, kama na pasta, kama na shehe, unajua kama yuogopa isije, maana wajua kuna mwanamke mwingine za kuona ni aibu hii akiita mzazi, shuku mama labda atakwenda mwambia dada.
Atoke. Hata hivyo.
Kwa hivyo katika family litaanza kuzungumzwa.
Hata hivyo.
Sasa muite kiongozi wa dini. Kiongozi wa dini mwambie bana, kuna hili jambo limetokea, naona afadhali uje utuketishe chini tuzungumze tujue vipi. Yule mfanyikazi lazima siku ile ile atambua ndio basi nda zako, na huyu bwana atatafutwa njia ya kukanywa, na wewe nafsi yako mwenyewe kama unaona unaweza kuishi nalo ishi, lakini kama huwezi, kama nilivyosema, dini ya Kikristo inaruhusu ukishika mpenzi wako na mtu wa kando wako live, una ruksa ya kuvunja ile ndoa na utakwenda kuolewa tena.
Kwa hiyo unaambiwa unaweza kuachana.
Lakini ukivunja kama hukumshika kwa misingi hiyo, huruhusiwi tena kuoa wala kuolewa.
Haya. Mzungumzia swala la kuwa mwanamke akimpata mume wake na swala kama hilo la kuwa amemfumania na mwanamke mwingine ama na mwanamke mwingine kwamba hawezi kuangalia chanzo ni nini. Hebu tupendwe hii shilingi kidogo.
Shilingi.
Iwe ni mwanamke sasa.
Mwanamke sasa ndo amepatikana akifanya hilo. Ni rahisi sana kwa mwanamume kutarajia kwamba mke wake atamsamehe.
Sasa ni
Umenielewa? Lakini ikiwa na upande ule mwingine kuna makosa.
Kweli.
Tufahamu ya kwamba BI Msafwari ametuambia kwamba mwanamke anapotoka nje ama mwanamume akitoka nje kuna sababu ambayo imefanya nini imemtoa nje,
Akatoka
Hasa mimi nimezungumzia
si ndio?
Mwanamume.
mfanyikazi wa nyumbani, mpaka uchunguze uone nini, lakini mtoe sasa.
Mfanyakazi kama mtu yoyote, sasa kuna sababu imetoka wapi? Sasa tumepata hiyo pale Bi Msafwari.
Ukishajua
Sasa nauliza hivi.
ulegevu wako ni nini,
Sasa mimi ninapo sasa tuseme kwa mfano mwanamke sasa akiwa ndo ameweza kufumaniwa,
mke
na houseboy
si pia ana sababu zake za kutoka?
amemfumania mumewe ama mke,
anazo. Anazo.
Kumaanisha kwamba ule mume pia ana upungufu.
mke amfumaniwa na mume.
Hata hivyo kuna wanawake hufumaniwa na houseboy, lakini atakupatia sababu zake zilizomsababisha akatembea na yule houseboy.
Ehe.
Atakwambia nini? Atasema wengi mabwana hao unaona hawaonekani manyumbani. Sasa huyo mwanamke atakwambia kwamba mimi bwanangu sifanyi nini, simuoni. Hata utaonyeshwa kwamba alifanya vile kwa sababu haoni. Haya mambo ya kokote kote wapenzi, japo kwa mwanamke huchukuliwa uzito sana, lakini acha nikwambie uchungu ni mmoja. Mwanamke anapomkuta bwana yake na house girl, ule uchungu wa mwanamke utausikia tena sana. Na hivyo hivyo mwanamke atakavyomshika mke wake na house boy, na uchungu ni huo huo. Lakini wanaume uchukua kama kwamba yeye ana right.
Ehe.
Yeye uchukulia hivyo, lakini ni makosa.
Sasa nilikuwa nataka uzungumzie hilo swali.
Nimesema, lakini ni makosa. Lazima uelewe kwamba yule ni mwanadamu na lazima uchungu uwe ni moja. Kwa hivyo wanaume wasichukulie kwamba anapovifanya yeye ana
Ni sawa.
Sawa.
right na mwanamke ni makosa. Uchungu wa mtu na mtu wake, wapenzi, ninavyozungumza ni uchungu sana, na kila mtu usikie uchungu. Na tena nataka
La ajabu tu mwanamke, sijui Mungu amemwajalia nafsi moja ya kusamehe kiurahisi sana. Na mwanamke wepesi wake huwa ni kusema, na katika hali ya kusema uchungu wake huwa unaweza kuisha wote, kuliko mwanamume huwa tunaganda nayo sana.
Unaweza ukaisha.
Sitatamka lakini linani katakata maini.
Hata mwanamke pia anakasirika, anaweza akakusamehe.
Unaona? Sasa
Acha nikwambie, wanawake atakusamehe lakini hawasahau.
mkiteta tena atakukumbusha.
Sasa basi hapo
Lazima atayazua tena, sema kama siku ile, kama siku ile, kama siku ile. Unaona? Lakini yani hili jambo la kutembea nje, mimi nitasema tu ni tamaa kubwa sana. Na hivi sasa wajua tunazungumza ni kama ambaye tuko jadi ya miaka ya 50 katika kuzungumza kwetu. Lakini ule ukweli uhalisia wa mambo katika hii dunia ya leo, yani ngono ya nje sikudanganyi, iko katika viwango vya kutisha, vya kutisha sana. Lakini ni vile sisi twajifanya magazeti, redio, TV katika nyuso zetu twazungumza sukari sukari, asali asali, lakini kwenye vitendo ni mambo tofauti kabisa. Yaani ukiketi na jamaa marafiki na usikize zile semi zinazotoka za wake za waume, ni mambo hatari.
Ni mambo ya kawaida.
Siku hizi hapa Nairobi wako wanawake ambao wako radhi kutembea na waume za watu na wakaridhika kabisa ya kwamba mtu ni mume wa mtu, lakini mimi ni mbadala.
Kawaida. Anaona mume.
Kiasi ya kuwa kwa mwanamume yule ambaye pia hana msimamo anaona ni mazingira mazuri kwake. Maana kwake anaona kumbe haina pressure. Unajua afadhali zamani ilikuwa mwanamke akisema anatembea na mwanamume mwingine atakuwa yataka ku overturn ile serikali, anataka kuipindua awe yeye mke wa yule mtu. Lakini siku hizi anasema hakuna, mradi na mimi usinisahau. Sasa unaona? Na ndio hali ambayo ipo.
Ni kwa sababu mmesema nini, ukifumaniwa au mtazungumza, msameane, ishe, ni kitu ambacho kitaendelea.
Mimi nilikuwa nasema mkifumaniana mwachane.
Sasa basi wajua, okay mami Lulu,
Mwachane Bi Msafwari.
Kidogo muda kidogo tuendeleze
asante.
Nafsi.
mada.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba unajua kuna ile kusema kwamba tukikuta kitu kama hichi tuachane, lakini kumbuka kuna watoto ambao wanataka malezi ya baba na mama. Sasa unataka kuniambia mtoto atakuwa huko ugonjwa.
Na pia kuna ugonjwa. Ukipata ugonjwa nani atalea watoto?
Sasa sikiza nikwambie, lakini sasa hivi utamwambia mtoto nilimkuta babako na house girl na achana naye, huyu mtoto utakuwa umempatia jambo gani? Na hasa mambo yote ya nyumbani yanapotokezea mabaya, huwa tunaficha watoto wetu wasifanye nini, wasijue. Wazazi wote wenye hekima, makosa yale yanatokezea kwa baba na mama haitakani watoto hata mnapogombana mbele za watoto hamna akili nyote. Yatakikana mgombane pale mahali watoto hawapo, manake wakiwepo, wakiwasikia mkigombana, mtawaletea, yani yata affect watoto kimasomo. Kwa hivyo ni mambo ambayo yatakana
Wajua Kanze na Lulu, sisi tunatakana tukiishi duniani tujaribu, hatuwezi kuwa Mungu sisi. Mungu yupo tayari.
Kweli hakuna aliye sawa 100% hakuna.
Lakini inatakana tukiishi tuige nyendo za Mwenyezi Mungu anavyotaka na masharti aliyotoa.
anavyotaka
Yaani tuige uungu. Unaona? Sasa ukiangalia kwa uzuri hii dunia leo, huu uungu hata hatuna haja nao kabisa. Yaani mtu anachoka.
Na tena na tumejijaza makanisa, utafikiri ni kweli, yu mwema yu mwema, na ukishatoka nje ya kanisa mambo mengine.
Sasa nikisema uungu ni kwamba Mungu ni Mungu wa kusamehe, Mungu ni Mungu wa kuvumilia. Maana kama angekuwa hatuvumilii na kutusamehe, basi ulimwengu angekuwa ushauchafua kitambo.
Haya.
Tushamalizwa.
Kidogo tuendeleze mada, manake muda kidogo na tuende. So tumezungumza kuhusu swala la uvumilivu, tukahusu tukazoea mambo ya msamaha na
Na msamaha.
Msamaha,
Heshima.
heshima. Sasa kuna
Upendo pia nao pia uwe hapo ndani.
upendo nao hapo ndani.
Upendo mwanangu, upendo.
Unajua
Kwa hivyo ndoa za siku hizi hazina penzi.
Penzi hazina
Kanze ni Kanze.
Kuna mmoja anasema ni urongo mtupu.
penzi, urengo mtupu.
Hakuna
Ngoja.
Anasema ndoa sasa nataka tuendeleze
mapenzi, ni urongo mtupu.
Sasa mapenzi ni haya kwamba uko
mada.
Kanze ngoja.
na wanawake wanne.
Angalia BI Msafwari. Sasa nilivyokuwa naja hivi, kuna mmoja amesema hakuna kitu kizuri. Mwanamke tu hapa nimemkuta akaniambia tafadhali kaseme hakuna kitu kizuri kama mke akitoka kazini jioni na mumewe aketi naye unatizama runinga, hamna anamgusa mahali, iwe mkono iwe mguu, lakini hawa wanaketi na simu, badili mtu akushika mkono
Aketi na mwenzake
Facebook.
ama mguu.
Kwa hivyo simu sasa ndio nilikuwa nataka tuende mahali hapo sasa, endeleza sasa kwa simu.
hapo.
Maana kuna mwingine amesema Kanze zungumzia swala la simu na mitandao ya kijamii.
Twende. Ai, ni kweli
Simu yani imekuwa kipenzi kikubwa sana katika hii jamii ya leo, na ni
cha mtu. Na huo mkono peke yake ni dawa peke yake.
kama siku hizi unaona kuna ma WhatsApp group ya family, kuna WhatsApp group ya kazi, alafu kuna WhatsApp group ya kitengo kile cha chini zaidi unachofanya kazi. Sasa hata mara nyingine mtu ameketi na shughuli zake, lakini anashangaa bosi labda anatoa maagizo fulani katika hiyo WhatsApp ambaye wewe ukisema uliifunga na ulitoka kazini, yeye anasema hapana bana, wewe unatakana uwe unapatikana wakati wote. Sasa unaona mazingira kama haya ni ya kujitetea tu. Lakini unaweza kuweka nidhamu na ukamweleza bosi wako kwamba mimi nikifika nyumbani mimi ni mtu na familia yangu na lazima
Kabisa.
Lakini mkala asilimia kubwa huwa si WhatsApp za kazini.
nishughulikie familia yangu. Sasa unajua hii simu
Kazini ikifika saa 3 saa 4, labda sisi tu bosi wetu atazungumza mwendo wa saa 4 4, lakini naamini kazi zingine sidhani kama wapitisha muda huo.
wengi. Sasa kitu kilichopo Lulu, unaona Lulu, kitu kilichopo ni wakati watu wanateta, wakati watu hawaheshimiani, wakati watu hawana raha katika ndoa, lazima watafute kitu cha kuwafariji. Sasa hapo ndio makosa. Badili ya kukabili lile tatizo moja kwa moja ya kwamba tuna hili tatizo, mke wangu jana nilikuja huku nizungumzia vizuri. Mke wangu jana nilikuja, mlango ulinifungulia kama ambaye mimi ni mtu wa kawaida.
Si mtu.
Unaona? Wewe mume wangu ukija kazini, ukija nyumbani kila siku
Kuna staili ya mlango kufunguliwa.
Kuna staili ya mlango kufungua. Ukimfungulia mwenzako kwanza, mume hatakikani kufunguliwa mlango na house girl. Mume kufunguliwa mlango na Lulu ambaye ametoka kazini, tena wewe ndio ufungua, karibu mume wangu, pole kwa kazi. Yaani ile hata itamfanya mtu kama ulikuwa umwana kichwa kinatulia pale pale mlangoni.
Unajua inaweza kuwa hata mume amefanya kosa.
Unajua siku hizi kila mtu ana funguo za nyumba.
Cheki Kanze.
Waambiwa kila mtu anafunga.
Kila mtu ana funguo za nyumba, ukifika funguo mlango ingie.
Angalia, yaweza kuwa mke ana makosa ama mume ana makosa. Lakini kama una busara ambayo inatakana pia nasisitiza hilo. Ikiwa tunaomba Mungu, wakati tunaomba Mungu hii dunia leo, tumwambie Mungu atuajalie busara na hekima. Hivi vitu viwili hatuna.
Hatuna na hekima.
Kwa hivyo tukipata busara na hekima, maamuzi yetu, usemi wetu, vitendo vyetu vitakuwa pia kibusara busara na hekima.
Na baraka pia za Mwenyezi Mungu zitazidi.
Sasa una Bi Msafwari anasema makaribisho katika nyumba. Unajua unaona kama Kanze kitu kimekuudhi. Wewe mume, tuseme mume labda awe ameudhika na jambo na mkewe aje nyuma yake, yeye alitangulia, lakini amkaribishe vizuri tu.
Baba wewe sasa.
Hata ikizidi labda ameandaa kahawa, mwambie mke wangu leo kahawa hii nimejua vile wewe unachelewa zaidi ya mimi, utakuwa umechoka sana.
Na kasambusa pale.
Labda enda na nafsi yake anashuku huyu mume nimechelewa, unaweza fika anifokee, lakini akiangalia ile makaribisho yanamlegeza, anaona kumbe inaonekana si issue.
Kabisa.
Mwanzo ataona nikaa nitapigwa
Yaonekana si issue. Lakini wakati wa ile kahawa inanwewa, Yale mambo unayadokeza tu, lakini mke wangu jamani, kuna hili na hili na hili, mimi
Pole pole
Mkala, waonaje ukaanza mafunzo?
sikulifurahia. Atakusikiza zaidi.
wakaanza
Na wala hata mimi aanze
Atakusikiza zaidi.
Waonaje ukaanza mafunzo ya wanaume?
kufanya mafunzo.
Maanake mimi 1%
Nasema kwani kila mtu hana funguo zake?
1% tu.
Afungue.
Kila mtu ana funguo zake. Maana kidogo kila mtu ana funguo za mlango, atakuja afungue mlango aingie ndani ya nyumba.
Hapana.
Lakini kidogo mwelekezi asema muda umetupa kisogo. Na kuna masuala bado hatujayazungumzia. Kwa hivyo nadhani tutaendelea nayo.
Taenda na mambo ya simu wiki ijayo.
Maana kuna pesa. Kuna mwingine anasema kwamba watoto pia huleta dhana, je, ni kweli watoto huleta kusambaratika kwa ndoa? Na kuna mwingine anasema viwango vya elimu.
Watoto.
Haya ndio mambo ambayo yameweza kusema hapo. Kwa hivyo nadhani tutaweza kuendeleza.
Na haya mtandao.
Kuna kitu labda kabla tumalize, BI Msafwari, mmezungumzia kuhusiana na mitandao ya kijamii.
Naam mwanangu.
Nakumbuka wakati tulikuwa tukitumia sana masala ya posta kuandika barua kupitia nini, na sasa tupo katika mitandao.
Barua nzuri ile barua ya.
Unajua sasa nimefikiria kizazi cha kina Amani, kina Jibran, ndoa zao zitakuwa zitadumu.
Hata sijui zitakuwaje, maanake zitakuja kuwa labda wanazungumza kwa simu hawaonani.
Unajua BI Msafwari, angalia.
Hatuelewi tu watoto wanaelekea wapi.
BI Msafwari, kuna bwana mmoja alikuwa anafanya naye kibarua. Alikuwa akiingia kazini anafungua net, anaangalia sweet messages, ana copy, ana paste, anatumana ile message. Haikutoka ndani ya moyo wako.
Lakini umekopi.
Unanielewa?
Amecopy paste.
Yale ni maneno yaliyoandikwa na mtu mwingine.
Ile barua huwa umeiandika na mkono wako.
Ile barua umeketi ukaandika na mkono wako. Hata afadhali utype email.
Siku hizi hakuna.
Unaona, ama message pia type wewe mwenyewe. Maana katika kuandika ndio unatoa ni matamshi yako yale. Lakini wewe hata hizo saa nyingine unamsikia mtu, oye birthday ya boyfriend yangu, weza niandikia message fresh hivi nimtumie.
Niandikia nini?
Mambo gani sasa?
Lulu, kesho asubuhi tafadhali.
Mapenzi ya kila ulimwengu.
Kwa hivyo Lulu, kesho asubuhi uandike barua, umwandikie Rash barua ya mkono wako.
Nitaandika kabisa.
Chora chora zile lavu za zamani na mkuki zile, useme ili silali.
Hakika nakwambia.
Washu mpaka na lipstick.
Wajipaka waika alama, jua
Kabisa.
Ukimaliza tia marashi.
Mtazamaji, hadi wiki ijayo, maanake mazungumzo ndio yamenoga mtazamaji, hadi wikendi ijayo.
yatanoga zaidi.
Zilikuwa hivyo.
Shukrani sana kwa kujumuika nasi.
Unamalizia love without kiss.